Naomba nimkaribishe katibu wa CHAUMMA atusalimie, azungumze, atamkaribisha mwenyekiti wake pia. Karibu.
Mgeni rasmi, meza kuu, pamoja na sisi wote tuliohudhuria. Jamhuri ya Muungano. Kwa jina naitwa Daniel Mwamajuja Mwakasaka, ni katibu wa CHAUMMA, yani wazee wa ubwabwa. Bila kuzungumza mengi, naomba nimkaribishe mwenyekiti, ndo amebeba salamu zote. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni wazee wa ubwabwa, hakuna asiyefurahia sera zetu. Sisi binafsi salamu zetu fupi, kwanza tuanze kwa kuwapongeza BAKWATA mkoa wa Songwe kwa ubunifu. Tunajua zipo taasisi nyingi, wapo viongozi wengi wangeweza kuandaa platform kama hii kwa ajili ya shughuli inayofanyika leo. Sisi binafsi tunawapongeza na tunawashauri na taasisi zingine zituunganishe tuwe kitu kimoja. Lakini jambo la pili, niweze kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Songwe ndugu Daniel Chongolo. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unamwakilisha, lakini fikisha salamu zetu. Sisi kama CHAUMMA tunafanya kazi vizuri, tunafanya shughuli zetu za siasa kwa amani na ushirikiano. Kwa hiyo jambo la msingi tuendelee kutunza amani ambayo ipo. Tunaelekea kwenye michakato ya uchaguzi, tunaamini nyinyi ndo sehemu ya wasimamizi. Taratibu zile ziratibu vizuri ili wote tuweze kupata haki ile tutakayokuwa tumejiandaa. Tunaamini wenzetu CCM kuwashinda ni rahisi, tutawashinda. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini tunawategemeeni sana, hususan kwa kipindi kile ambacho mnaona sisi kama wanasiasa pengine tunakwenda tofauti. Tuiteni, tushaurini, tutawasikiliza kwa sababu tunaamini mna waumini wengi na hao hao wapiga kura wetu ndo waumini wenu. Lakini pia hata viongozi tutoe wito, msikae kimya. Kama kuna jambo haliendi sawa, tuiteni, tutawasikilizeni. Tunajua hata CCM saa nyingine wanatukanwa, wanashambuliwa, lakini mkiwashauri watashaurika. Kuna mambo mengine mkishawashauri tu watashaurika. Lakini jambo la mwisho ni salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunatambua mgeni rasmi huko hapa, angalau kama anaona kuna mambo ambayo yanahitaji kushirikisha viongozi wa vyama vya siasa, washirikishwe kwa haraka, wasisubiri mpaka hali ya amani iharibike. Tunajua kwa mfano kama ngazi ya taifa, tunajua mzee wetu mwenyekiti wetu Hashim Rungwe anaendelea kuwasiliana na msajili, lakini pia na mamlaka za serikali. Kama kuna mambo yoyote, vyama vya siasa tushirikishwe ili tujue ni namna gani tutaweza kutimiza jambo lililo mbele yetu, hususan jambo la uchaguzi. Sera yetu iko pale pale, ubwabwa mtapata kwenye kampeni kama kawaida. Hata hapa naamini shehe ubwabwa upo.